Wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitwaa vipande 30 vya fedha kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Baba, libariki neno lako kupitia jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Asubuhi ya leo Mungu amenipa ujumbe wenye kichwa cha somo kinachosema maamuzi. Maamuzi. Kama unaandika, andika maamuzi. Haleluya. Haleluya. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia imezungumza, inasema kwamba ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali wakati ule. Haleluya. Lakini Biblia imeendelea kusema, kisha Yuda yule aliyemsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akaamua kuwarudishia wakuu wa makuhani vile vipande 30 ambavyo alipewa ili amsaliti Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kitu hiki kilichofanyika kwa Yuda yalikuwa ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maamuzi ambayo yalikuwa na majuto baada ya kufanyia kazi yale maamuzi. Yalikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kupitia somo hili na ujumbe huu kwa maandiko tuliyosoma, tunatamani kujifunza kwa habari ya maamuzi. Haleluya. Kuna wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi juu ya jambo fulani kulingana na hali ambayo inakusukuma kwa wakati huo kufanya maamuzi, lakini baadaye ukaja ukatambua kumbe hukufanya maamuzi yaliyo sahihi. Haleluya. Wakati mwingine tuna maamuzi ambayo tumeyafanya, lakini yametusababishia kwenye maisha yetu tunalia kila siku, tunajuta kila siku, tuna majuto ambayo hayana mwisho, tuna majuto ambayo hayana matokeo ambayo yanaweza yakabadilisha yale majuto yasitokee au yasiendelee kutusumbua katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kuna maamuzi ambayo yalifanyika pasipo kuwa makini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wanalia kwenye ndoa zao kwa sababu ya maamuzi fulani walioyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine unakuta aliingia kwenye ndoa kwa sababu aliona familia, wazazi wanamsumbua, mbona hauolewi, mbona hauolewi. Kwa hivyo alipokutana na mtu bila kufikiria kwa kina, bila kupata maamuzi yaliyotoka ndani, akaamua tu kwa sababu amechoka kusumbuliwa, akaamua kujiingiza kwenye ndoa ile. Lakini unakuta mtu baada ya muda mfupi anaanza kujuta maamuzi. Haleluya. Haleluya. Lakini unakuta baada ya muda yanaonekana ni kama maamuzi mazuri, lakini baadaye yanazalisha kitu kinaitwa uchungu. Lakini katika ule uchungu unakuta umeambatana na majuto ndani yake. Shida ni nini? Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Akiacha wokovu akajiunga kwenye kundi la wale mataifa wasioingia kwenye nyumba yoyote ya ibada, labda atakuwa ametatua shida yake, lakini amefanya vile, ila shida iko pale pale, anashindwa, mambo ndo yanazidi kuwa magumu, mambo ndo yanazidi kuharibika, anakosa kabisa mwelekeo, anakosa kabisa ramani, anakosa kabisa tumaini, anakosa kabisa msaada. Shida nini? Maamuzi.
Amen.
Mwingine yuko kwenye familia, alivyokuwa anavitegemea kwenye familia sivyo anavyoviona. Kila siku imekuwa masimango, kila siku imekuwa manyanyaso, kila siku imekuwa matukano, kila siku imekuwa vuta nikuvute. Mtu anachukua maamuzi, bora niache, bora niondoke. Hasa hii ni nyepesi sana kwa wanawake. Haleluya! Wanawake, moja ya sifa tulionayo ni wepesi wa kuamini na ni wepesi wa kukata tamaa.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen. Amina.
Wepesi wa kuamini, wepesi wa kukata tamaa. Mtu mmoja siku moja tukawa tunajiuliza, akasema hivi, kwa nini unakuta walio wengi wanaotoa shuhuda mpaka wanalia, nimetendewa, mbona wanaume ni wachache, mbona wengi ni wanawake? Nikamwambia jibu ni moja, wanawake tu ni wepesi wa kuamua, alafu ni wepesi wa kukata nini? Tamaa. Kwa hiyo akikutana tu na maji, amechoka na ndoa yake, amechoka na tatizo fulani limemlemea, anaamua anaenda kuyabebelea maji, anaanza kuyatumia bila kupima, bila kuchakata. Sio wachakataji wazuri. Yaani kitu kinakuja pupa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unakuta mwanamke kwa sababu ya zile hali tulizonazo, inafika mahali mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito, mtu anasema mabegi yangu yako wapi? Haya hapa, nabeba, narudi kwetu. Kwani niliua? Huwa ni wepesi. Kwani kwetu niliua? Kwani kwetu nilifanyaje? Huyo anakimbia, anaenda. Lakini baada ya muda, kumbe yale maamuzi yamemtengenezea majuto yatakayokuwa doa na alama isiyofutika kwa muda mrefu. Kila siku analia, kila siku ananung'unika, kila siku analalamika. Nini? Maamuzi. Mwimbaji mmoja akaimba akasema hivi, maamuzi yako ni matokeo ya kesho, amua vyema upate mema. Sema amina. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo ninayo pongezi kwa ajili yako wewe ulioko mahali hapa. Moja ya maamuzi uliyofanya yaliyo sahihi, yaliyo ya maana, ni wewe kukubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna faida katika maamuzi haya. Kuna matokeo mazuri katika maamuzi haya. Endelea kukaa miguuni pa Mungu, endelea kukaa magotini pa Bwana. Umefanya maamuzi yaliyo mazuri. Hapa tunaona, hapa tunamsoma Yuda alifanya maamuzi yaliyokuwa sio mazuri. Badala yake, baada ya muda kitambo, yale maamuzi yalimfanya ajute. Kwanza, mwanzilishi baba wa roho ya kujinyonga duniani, Yuda Iskarioti. Kwa hiyo fuatilia wengi wanaojinyonga. Ukiona mtu kajinyonga, kasome habari ya Yuda. Yule mtu ni msaliti. Haleluya. Na kujinyonga, Roho wa Mungu akaniambia hivi, so kujinyonga kote ni kule tu kujining'iniza kamba. Kuna mwingine anajinyonga kiroho. Halo. Halo. Tuko pamoja.
Yaani unakaa tu unasema tangu nimeokoka, yaani linakuja ili linapishana ili na mama nani jana akaniambia hivi, na wewe hebu muangalie kwanza. Yaani mimi naambiwa muangalie kwanza. Mtu anaona hapa suluhu ni nini? Kujinyonga kiroho na kufa kiroho, najiua mwenyewe kiroho. Hakuna ibada, siendi tena. Maombi siendi tena, wapi siendi tena. Huyu mtu nini kimetokea kwake? Amejinyonga mwenyewe kiroho.
Amen.
Ni kweli anatembea, ni kweli tunakutana naye barabarani, lakini mbona hatukutani naye katika ulimwengu wa roho? Kuna nini? Kuna mauaji amejifanyia ya kiroho.
Amen.
Usione watu wanatembea wako wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na huduma nzuri, ni nani aliyeiua huduma hiyo? Mbona uliiua mwenyewe kwa kukata tamaa kwako? Ndio maana katika kitu ambacho mwanadamu tunatakiwa kuwa makini ni kufanya maamuzi. Kuwa makini kwenye maamuzi unayoyafanya, kuwa makini kwenye maamuzi unayoyachukua. Wakati mwingine maamuzi mengine yanaweza yakakugharimu maisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakasema hivi, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Biblia ikajazilizia ikatupa jibu, kwa sababu hasira haitendi haki. Hasira haitendi nini? Inua sauti yako sijakusikia. Hasira haitendi nini? Lakini sio hivyo tu, wakaongezea bii yake, usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana. Unajua kuona mtu amefurahi, ametoka huko amefurahi, ameahidiwa nitakutumia hela. Afu ile hela akiangalia tangu azaliwe hajawahi kuishika. Kwa hiyo mtu amefurahi, ametoka kule amefurahi, anamkuta rafiki yake, jamani wao, jamani, yani wala tusijali. Sasa hivi umesuka twende kilioni, yani tusijali, wiki ijayo nitakupeleka saluni.
Amen.
Hiyo nguvu inayomfanya hivyo aseme hayo yote, ahadi zote hizo, kuna kitu kimemfurahisha, alafu kitu chenyewe ni ahadi. Sasa ngoja ahadi iwe ni deni, anakuja amenyong'onyea, habari inabadilika, yani fulani, yani kwa kweli. Ukipata hivyo muulize ndugu yangu, katisha hizo stori, twende saluni, si muda umeshafika, si uliniambia? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hakuna kipindi delicate na hatari sana kinaathiri ufahamu na saikolojia kama kipindi cha uchumba. Ndugu yangu mzazi, ukitaka kujua mtoto wako unaanza kumuona vocha haziishi, anatembea kwenye ahadi. Unashangaa kila wiki mitindo ya nywele inabadilishwa tu. Ni kipindi cha ahadi, kila mtu ana furaha. Naomba 50,000 baby, 50,000 na ya kutolea, au tuma na ya kutolea. Umeomba 50,000 na tuma 70,000. Sasa kama akili zako zina gundi, unalogwa, unachanganyikiwa, unaanza kuwaona wazazi wako ni viazi. Hey, tena kiazi kikuu. Anamuona mzazi hajawahi kunipa hiki, mi saizi naomba tu 10,000, natumia 15,000. Anaona haya ndo maisha sasa, ndo paradiso, yani ndo itakuwa hivi milele. Ndugu yangu, usichanganyikiwe, huo ni wakati wa furaha.
Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kama unayo amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binti analogwa, yani anachanganyikiwa kabisa. Usiku kucha wanachati, unaanza kushangaa, mbona fulani spidi ya kunisaidia kazi imeisha, yupo kwenye kipindi. Kwa hiyo binti anaanza kuwa na haraka, jamani, unanioa lini? Yaani pale nyumbani kwao anaona kama yupo kwenye zizi la ng'ombe, yaani anapita huko anaona pananuka, yaani hata kudeki hamna. Anawaza kwamba nikifika kwenye maisha yale ndo nitakuwa na deki vizuri, ndo nitakuwa napangilia vizuri. Hana muda, amebanana, hata kitanda chake hakumbuki kutandika, yaani ni kutupa shuka ngri huyo kwenye kioo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ngoja mambo yakimbizwe, yaharakishwe. Ngoja sasa waseme hivi, alivyoviunganisha Mungu mwanadamu asivitenganishe. Twende sasa. Baby, naomba 2000, sina. Jamani, mbona kile kipindi nilikuwa naomba hela kubwa kubwa nilikuwa napewa, mbona sasa hivi? Ilikuwa ni wakati wa furaha. Wakati wa furaha, kila mtu anajua kwamba waga kuna kutoa zawadi. We nyuki, yani huwa, yani naamua tu hapa nachomoa limoja tu hili hapa. Yani binti akiliona, yani nakwambia analendemka kama mlenda. Haleluya. Haleluya. Zile message za baby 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 baby, ukiingia unaona jiona tu baby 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 baby. Maamuzi, kuwa makini na maamuzi yako. Kwa hiyo hapa tukisema msifu Yesu, ruka kwa Yesu, yeye mwenzio anajiona baby. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sasa ngoja ifike fainali, wameshaunganisha mwanadamu asikitenganishe, na wote waseme amen. Kama ulifanya maamuzi kwa sababu mazingira fulani yalikuwa yamekutia hasira, ukafanya maamuzi katika hasira ya kuingia kwenye ndoa, ndo wale watu unawapata analia siku zote. Ukikaa naye hakuna anachoongea, ni manunguniko tu. Sema amina, haleluya. Sema amina. Baba naye alichoka, wewe hivi wewe utakuwa mzima kweli? Kwa hiyo sasa ameamua sasa kuwaonyeshea watu kwamba sasa anafanya maamuzi. Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vyema upate mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia jinsi unavyofanya maamuzi. Mwingine amechoka kuambiwa maskini maskini, anaamua kwenda kuchukua mkopo. Anachukua mkopo, anaenda kuingiza kwenye biashara, hana elimu juu ya hiyo biashara. Mkopo wenyewe amechukua mkubwa, kaenda kaemelea mzigo hela yote, afu ni ya mkopo. Biashara hana uzoefu nayo hiyo, mambo yanaenda ndivyo sivyo, deni linachachamaa, watu wa benki wanataka hela yao, biashara imenuna, unatafuta wachawi wapati, unavunja vivunjiki, omba omba na wewe, toka toka na wewe, hakuna kitu akiendi. Nini? Maamuzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unashangaa siku ya siku. Ndio maana Biblia ikasema hivi, asiye nacho hata kile alicho nacho atafanyaje? Atanyang'anywa. Maana yake hukutumia maamuzi yako sahihi.
Unashangaa ulikuwa umeshaanza kutokeza kidogo, benki inakuja inakufilisi, unarudi zero. Unakutana na mtu njiani anakuambia unaelekea wapi? Yaani mimi nipo tu hata sijui naenda, twende huku, tayari na wewe unaenda. Lazima uwe na maamuzi yanayojisimamia ambayo yana chaneli yenye matokeo na faida. Haleluya. Kumcha Mungu ni kuongezeka maarifa, ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu sio kwamba tunakuwa sasa ni watu ambao hatuwezi kuamua. Lazima maamuzi yako uyapime, uyatafiti, uone kwamba yana tija. Haleluya. Ujue kwamba haya maamuzi, je, yana madhara makubwa au yana faida kubwa? Ukiona yana madhara makubwa, achana nayo, lakini ukiona yana faida kubwa, fanyia kazi, maana utaona matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unajua kuna watu leo hii kanisa limeharibiwa kwa sababu ya kufanya maamuzi kwa kufuata mkumbo. Haleluya. Unaona praise team ya sehemu fulani wanavaa suruali, na sisi hapa tunakuja tumevaa suruali. Dada nani Jumapili alikuja amevaa kasketi kamembana, kwa hiyo na kakimini. Kwa hiyo sasa na mwingine anaamua kufanya maamuzi, anatafuta fundi, anaenda anachukua kipande cha kitambaa robo, anashona naye kanguo kana mzidi yule. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kanisani wanashindana kukaa uchi uchi. Nini? Maamuzi. Ukiamua kujisimamia, ukiamua kuishi kujisitiri, utaishi tena kwa amani na kwa raha, utatunza heshima yako, utaonekana ni bora, utaonekana ni wa maana. Sio kila kitu unafanya maamuzi unakimbizana nacho, vingine achia mapepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vingine achia mapepo. Mtu anavaa dera ndani hajavaa chochote. Yuko kwingi kwingi. Umewaona kwenye TV na unaamua unachukua dera unavaa halina chochote. Uko humo, yani sasa kwani unataka nini? Sema amina kanisa la Mungu. Nini? Maamuzi. Lakini kuna mtu atavaa vazi kama hilo la kwako ila ana star. Maamuzi. Unaangalia huyu mtu ni mtoto? Hamna, ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa uliyemwajiri unayemlipa mwisho wa mwezi, kwa kuwa anakuja anakuambia sasa vaa vizuri, nani? Miracle Center tukiamua kuwa ni watu wa rohoni inawezekana. Tukiamua kuwa ni watu wenye heshima na maadili ya kiroho inawezekana. Kadhalika ukiamua kujinyima heshima inawezekana. Ukiamua kuwa binti ambaye upo upo tu kama nyanya sokoni, kila mtu anakuja anabonyeza bonyeza, shilingi ngapi, anaamua anunue au asinunue, ayashikeshike tu ayaache hapo, inawezekana. Lakini ukiamua kujisimamia ukajitunza, inawezekana pia. Na dunia ya leo nikwambie, mwanaume anaweza akachezea wanawake wengi, lakini ikifika saa anahitaji kuoa, anahitaji mtu aliyejisimamia. Maamuzi.
Amina.
Ni kijana umeokoka, umeamua kuwa unavaa mtepesho, inawezekana, lakini maamuzi. Kila mtu matokeo alionayo ni matokeo ya maamuzi aliyowahi kuyaamua.
Ndio.
Umezaa mtoto wa kwanza nyumbani, wa pili, wa tatu, upo nyumbani, unazalishwa. Baba huyu amekuzalisha wa kwanza, akakutelekeza, akakaa na mimba, akaondoka, akaja mwingine tena ukajirahisi tena. Inawezekana, lakini matokeo ya kilio unacholia leo ni zao la maamuzi uliyoyaamua.
Ndio.
Amua vyema, pate mema.
Amina.
Ukiamua kusimama na Mungu, unasimama na Mungu, unasema nitasimama na Mungu mpaka wale ambao hawajawahi kuyaona matokeo ya Mungu waone matokeo ya mtu aliyesimama na Mungu.
Kiroho. Amua vyema leo, bado unayo nafasi, bado unayo nafasi. Ninachomshukuru Mungu kwenye maisha yangu, niliamua kumtumikia Mungu kuanzia nikiwa binti. Haleluya. Kuna mtu mwingine anasema labda pengine nikisimama vizuri na Mungu labda sitapata. Nikwambie, umewaza vibaya.
Amen.
Vya rohoni vinatambulikana kwa rohoni, vya mwilini vinatambulikana kwa mwili.
Amen.
Na ndio maana ukishakuwa ni wa mwilini, ndio maana kila unapopita watu wanakutamani tamani ovyo, kwa sababu vya mwilini hutambulikana kwa namna ya hali kadhalika vya rohoni vinatambulikana kwa namna ya rohoni. Hayo nayo ni maamuzi. Fainali uzeeni. Unakutana na mzee anakwambia bado anatafuta maisha, nywele nyeusi ya kudownload, anatafuta nini? Maisha. Wewe wakati una nguvu zako, wakati wewe ni kijana, ulikuwa unatafuta nini? Wifi. Eti unajisnap, mtoto wa kiume unajisnap. Mwingine alifikiria maisha ni mepesi, maamuzi yake kwa wakati, sijui amechoka kuamka asubuhi, sijui amechoka kufanyaje, akasema mimi naacha shule fulani, nenda shuleni. Mimi naacha shule. Kuja huko kwenye maisha, maisha ndo chuo kikuu. Muda bado unao, wakati bado unao. Haleluya, haleluya. Na hapa kwenye maamuzi, fanya maamuzi. Wakati mwingine unakuta kuna vitu vingine hata Roho Mtakatifu anaweza akawa anazungumza na wewe. Kuna mtu umeambatana naye, ni mtu ambaye kweli huenda anaonekana ni mpendwa mwenzako, umeambatana naye, lakini kila unapokaa Roho Mtakatifu anakuonya juu yake, anakuambia acha kuzungumza vitu fulani na mtu fulani, acha kumshirikisha mtu fulani vitu fulani, lakini umeng'ang'ana, umeng'ang'ana kwa sababu unasema kwamba itakuwaje? Nataka nikwambie hivi, madhara yatakayotokea kwa wewe kutokuitii ile sauti na kufanya maamuzi yatakuwa ni makubwa, yatakugharimu kuliko ambavyo ungechukua hatua ukasikiliza sauti ya Mungu.